Ukishafahamu nini niongelee kuhusu mafanikio, haitakusumbua, maana kuna sehemu utahitaji kuongea habari za kuuza mkaa, wewe utaongea habari za kufungua kampuni. Sio mahali pake. Kwa hiyo what to communicate about your success ni muhimu kuifahamu kwamba niongelee nini kuhusu mafanikio. Kwa hiyo ukishafahamu inter na intra, haitakusumbua na ile group ulionao, haitakusumbua na marafiki ulionao, haitakusumbua na yule mtu ambaye ni rafiki yako unataka kumshirikisha. Utajua ni nini niongee naye, ni nini nisemezane naye kuhusu haya mafanikio. What to communicate about your success. Bwana Yesu asifiwe sana. Haitakusumbua. Ya pili, nani wa kuongea naye kuhusu mafanikio? Inarudi kule who people, nani, yupi? Kuna vitu vingine ukiwa kwenye level ya mafanikio, ukiwa unatafuta kufika kwenye ndoto yako, ukiwa unatamani kufika kwenye final destination, hata rafiki yako ukishamsoma unaweza usimwambie who to communicate, maana anaweza akawa rejea. Wakati unamwambia unashangaa limeshaingia kwenye FB. Akamwambia aisee, shosti, eti yule anatamani kufanya kitu fulani. Kweli ataweza? Hawezi. Sasa itakusaidia.